CBD. Ukienda pale CBD utapata watu wanachezeshanga kadi. Wanachezeshanga kadi, wameweka carton mbili, wamewekeleanisha hizo carton mbili hapo. Alafu inaitwa farasi, wanasemanga mchezo wa farasi. Wanapelekanga hivi. Sasa kuna watu wanakuanga wamezingira hapo. Na watu wanaekeleanga pesa, unaona wanakula. Wewe sasa wakionekana wamekula wanashangilia ngapo. Wewe sasa wewe haujuangi wewe ndiye na ambao umetegwa. Wewe unaona watu wanakula, hey, watu wanakula tu, watu wanakula, watu wanakula, watu wanakula, watu wanakula maelfu maelfu maelfu. Wewe unasema wacha hata mimi nijaribu bahati yangu. Kama hao watu wanakula, si hata mimi nijaribu bahati yangu. Na anakwambia, hey, njoo njoo njoo, watu wanakula hapa. Si mama amekula, njoo uone. Mama, wewe unaenda unaekelea pesa hapo. Ukirudi kugundua pesa ya sapa, pesa ya school fees, pesa ya chama, hata tithe imekuliwa hapo. Fungu la kumi imekuliwa hapo. Sadaka zako ulikuwa unapeleka kanisani imekuliwa hapo, umeiacha hapo. Ukirudi kugundua wako kimoja. Kama ulikuwa na 50,000 yote imekuliwa hapo. Unasikia mmoja amesema, oh, kanjo kanjo kanjo. Wote wanachukua maboksi zao. Kwa ukisema, oh, pesa zangu Mungu nisaidie, oh, nisaidieni nisaidieni, umeshaporo, pesa imeenda. Sasa watu wanaporwa kanisani namna hiyo. Watu wako kanisani, wewe unafikiria mko pamoja, lakini wewe ndiye mtego. Wewe ndiye na ambaye unatazamiwa kumalizwa. Pesa zako zinakuliwa. Maisha yako unaacha umefilisika kabisa. Watu wameporwa magari, watu wameporwa manyumba, watu wameporwa maploti. Kwa hii jina mitume, kwa hii jina manabii, kwa hii jina Yesu. Yeah. Watu wamekuja na hizo majina, lakini wanakuja kukudanganya wewe. Ndio maana Roho wa Mungu anasema ya kwamba basi Roho anena waziwazi. Sikia, Roho anena, Roho wake Mungu, the Holy Spirit, Roho wake Mungu anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, watajitenga na imani na